Mwambie Yesu unatosha. Unatosha Yesu. Unatosha Baba. Unatosha peke yako. Inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Ninakubariki, ninakutukuza. Baba, nisionekane mimi, uonekane wewe kwenye ibada. Nisiseme mimi, Baba useme wewe. Baba uponye wewe. Baba useme na neno lako. Simama na maandiko yako Bwana. Nenda kalitimize agano lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wote tuseme amen. Keti, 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 keti. Haleluya. Wangapi wamefika? Mmefika? Kwanza mmefika na changamoto ya baridi namna hii, huyo ni Mungu. Nataka niseme neno moja ambalo ni gumu sana kulielewa, ila ni rahisi kulielewa. Tafuta majibu ya kwenda mbele kuliko kurudia vidonda. Tafuta majibu. Ukiona tatizo limeingia, tafuta jibu. Usitafute kurejea yale ya jana. Yale ya jana yatakuzuia sana usione kesho yako. Watu wanaorudia mambo, ukiwa unarudia mambo yaliyoisha. Kwa mfano, mimi nimekaa jela. Ukiwa jela inakuumiza sana, moyo wako hautapiga hatua. Useme kama ushuhuda. Hata kama ulidaiwa ukakosa mwelekeo, usitafute kufikiri ukakaa pale kwenye ile shida, utashindwa kutafuta majibu. Jifunze kutafuta majibu yako mbele. Kesho yako ni nzuri kuliko leo. Hey, wangapi wananielewa? Na ndipo hapo uweze kusamehe kila kitu ambacho kimetokea jana. Oh, hamjanielewa? Hapo ndipo uweze kuvuka eneo. Watu nasikia mioyo yao inasema sasa tutavukaje na tuko kwenye tatizo. Sikiliza, tatizo halivuki kwa watu, linavuka ndani yako. Wewe unaweza kuwa umemaliza shule, watu wanakuambia hujamaliza shule. Inajalisha? Wewe ndio unajua una vyeti humo ndani. Usipende kuyarudia yale uliyoyapita. Yaani maana yake usirudi chekechea. Na wale waliomaliza darasa la saba usirudi la saba. Wale waliomaliza form 4 usirudi form 4. Wale waliomaliza vyuo usirudi vyuo, usirudi chuoni. Unaenda kufanya nini? Elimu inasema inatafutwa, lakini tafuta kesho yako. Tafuta chuo kikubwa kuliko, sijui kama mnanielewa. Na vile vile badilisha kundi la marafiki. Ukikaa na kundi la marafiki waliosoma darasa la kwanza hawahami, wewe utakuwa darasa la kwanza kila. Tafuta wafanyabiashara wanao deal na vitu vikubwa kuliko vile. Tafuta watu walioona mbele. Ukikaa na watu ambao hawajaona mbele, utasema unalogwa, lakini hakuna mtu anayekuloga. Haleluya. Ndipo hapo Mungu atakuonyesha Fursa. Nafundisha swala gumu sana. Fursa imo ndani ya imani yako. Fursa. Unajua unaweza ukakaa na chakula ukalala njaa na chakula unacho. Fursa. Fursa iko ndani ya imani yako. Yaani nafasi yako ya kuwa juu au kuwa chini imo ndani ya imani. Mtu mmoja kanipigia simu. Kasema yeye ana miaka 42. Kasema baba yake hajampeleka shule kabisa. Ehe, umeolewa, una watoto wangapi? Wawili, watatu. Ehe. Kwa hiyo mimi nashangaa kwa nini baba yangu hajanipeleka shule. Sasa namuuliza, miaka 40 umebakiza ngapi uwe mzee? Ngapi? Ngapi umebakiza? Alafu unamlaumu baba. Unamlaumu baba na mama. Wale watu ni wakulaumiwa. Usirudie kosa ambalo, usifukue kosa ambalo lilifanyika kwenye maisha yako na sasa wewe uko mbele. Usifukue kosa. Na ndio maana Yesu hakufukua makosa ya wanafunzi. Hata huyu kosa lililofanyika wewe ukaenda chini, si kwamba wale watu walikuangusha, wewe ndio uliruhusu imani yako kurudi. Wangapi wananielewa? Usiruhusu imani yako ku turn back. Ukiruhusu umekwisha. Umekwisha. Ukaanza kuwaza, oh, nilikuwa sina nguo, nilikuwa sina chakula, nilikuwa mnateswa, nilikuwa mwenyewe. Sikiliza, huko Mungu anakokupeleka asali na maziwa. Oh, asali na maziwa vimetayarishwa kule, watakaoingia, ye watakaoamini, ye watakaoamini. Oh, vimetayarishwa kule, vimetayarishwa kule. Huko unakoenda kwa imani yako ya Kristo, unaenda Kanani. Japo Kanani ni mawimbi mawimbi. Wana wa Israeli walikuwa hawaoni hiyo Kanani, walikuwa hawaoni kwa macho, lakini wanaambiwa aminini. Kwa macho ya damu na nyama, walioingia kwenye maombi na kuomba na kuamini ndio waliona kwamba tunakwenda kweli nchi ya asali, nchi ya ahadi. Na nikuambie, wako watu watakuzuia na wameandaliwa, wanakuzuia kabisa, wanatumia gharama. Niliwahi kukuambia mwenyekiti, katibu, mwalimu yupo. Wameandaliwa kukunyima usiende kula mazuri yako. Hatuamini kwamba tunaingia kanisani ili tuende kuteseka. Wangapi hawaamini? Hatuamini kwamba leo tunatoka hapa tuende kwenye mateso. Hatuamini kabisa kwamba vita itaendelea. Hatuamini. Hatuamini. Wangapi hawaamini kwamba vita itaendelea? Hakuna kitu kitaendelea. Kwa nini? Ulishajeruhiwa pale, tayari una bandage, tayari unaweka dawa, unasonga. Mwanajeshi muoga Hawezi enda mbele. Majeshi ya mbinguni yako kuwasaidia wale ambao wameamua na wameamua kuamini, sio kuokoka. Kuokoka wameokoka wengi, wengi ni walokole, si ni walokole, lakini matendo yao na mioyo yao iko mbali na Mungu. Kwa maana nataka nikwambie, yuko mtu anasema nimeacha tabia ya uhuni, sawa. Huyo ni mtu wa duniani, hajaokoka, yeye ameamua tu kubadilika. Ameokoka huyo mtu? Yuko mtu amesema nimeamua siendi kwenye club tena, lakini huyo mtu kaokoka? Ni maamuzi. Imani ndiyo tatizo la watu wengi. Imani ikienda juu inapangua matatizo. Mtu wa imani haogopi maji, kwa maana ndani yake pana mtu anayemwamini anaitwa Yesu. Madeni, vita, mtu wa imani haogopi. Japo mwili wa nje unasononeka, lakini ndani haogopi nini? Kwa sababu ana mtu anayemwamini. Sasa imani, shetani anapambana na imani, anakuaminisha vitu vingine tofauti kabisa. Kati ya shetani na malaika Mikaeli, wakati wa Daniel, yupi alishinda? Eh? Eh? Oya, mbona sisikii? Alishinda na msaada akapata Danieli, sio? Lakini vita ilikuwa kali. Vita ya miujiza yako si lele mama unavyofikiria hivi. Vita ya uponyaji wako si lele mama unavyofikiria. Kuna vitu hauvielewi. Shetani unavyojipanga ndivyo anavyojipanga. Kitakachomuogopesha ni imani yako. Wokovu, niliwahi kusema wokovu sio ndio wenyewe unatangulia, imani ndio inatangulia kuamini. Wokovu unakuja baadaye, kwamba sasa watu wanaona shuhuda kwako, huo ndio wokovu. Lakini watu wanatangulia kusema tumeokoka, tumetubu. Umetubu, umeacha nini na nini? Umeamini nini? Mbona unachokiamini viko viwili? Kuna watu wanaenda kwa waganga, wako humu humu ndani, wamo humu humu ndani. Kuna vitu unavyogopa. Mtu wa imani haogopi cha mganga, haogopi cha mchawi, kwa sababu yule mganga anacheza na imani yako. Anaweza akakuwekea hata mti ukaamini, ukasema huu mti ni mbaya, ukaukata. Ukasema mti ni mbaya, kivuli chako, ukakata. Hata mahindi ukasema shetani ameweka mahindi. Mahindi hawezi kupanda kama ni magugu yanang'olewa. Usimpe shetani uhalali wa kukunyang'anya gari lako. Usimpe shetani uhalali wa kukunyang'anya kiwanja chako.
Usimpe shetani uhalali wa kukunyang'anya afya yako. Usimpe shetani uhalali wa kunyang'anya watoto wako. Sikiliza, suala la imani ni tete sana. Hapa ndipo watu wanakosea. Imani peke yake, imani ikipindwa inaangusha gari zima. Ukiona treni imeanguka, ukiona treni imeanguka, anayeendesha treni ndiye ameyumba kitu hiki. Sijui kama mnanielewa. Ukiona gari imekosa barabara ikaenda kupinduka huko, aliyekuwa ameshika steering, yani si kwamba shetani alikuja kusukuma wakati hajui, anajua imani ni mbovu. Eneo tete linaloleta mashaka kwa walokole na Wakristo ni eneo la